Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanur rahim. Mungu wenu ni Mungu mmoja, hakuna mwingine asipokuwa Mungu mmoja. Na huyo Mungu mmoja mnayemwamini ana tabia, ana sifa ya kuwahurumia watu wote, habagui hata mmoja, na ana sifa vile vile ya kuwahurumia watu wacha Mungu. Aya hii inatuonyesha ya kwamba sisi kama Watanzania, pamoja na dini zetu tofauti, pamoja na kuwepo Waislamu na madhehebu zao tofauti, wakiwepo Mashia, wakiwepo Masuni, wakiwepo Mashafi, wakiwepo Maibadhi, wakiwepo Mabohora na madhehebu nyingine zote, na vile vile wakiwepo Wakristo pamoja na madhehebu zao tofauti, wakiwemo Mayahudi, wakiwemo Mahindosi. Katika dini hizi zote zinazonasibishwa kwa Mungu, zote zinaamini kwamba kuna Mungu mmoja, bali hata zile ambazo hazinasibishi kwa Mungu au hatuzinasibishi sisi kwa itikadi zetu, lakini pia zinaamini kuna nguvu moja, hiyo ndiyo inayokontroli dunia. Kwa hivyo kama Watanzania tunaambiwa Mungu wetu ni mmoja, na sote kwa 99% kama Watanzania tunaamini Mungu ni mmoja, hatuna sababu wala hakuna kigezo cha sisi kutokuwa kitu kimoja, wala hakuna sababu ya sisi kufikia mahala tugombane, tukosane, tukorofishane, ifikie mahala hatuwezi kukaa katika nyumba moja na Tanzania yetu ikawa haiwezi kukalika. Ndugu zangu, niseme ya kwamba maumbile yetu alivyotuumba huyo Mungu mmoja, maumbile yetu alivyotuumba Mungu ametuumba kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo masala ya sisi kuwa kitu kimoja, kupendana, kuelewana, kuvumiliana ni jambo ndiyo maumbile yetu, ni fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Mwanadamu kwa maumbile yake ni ijtimaiyun bitab'i, kwa maumbile yake ni mtu akae na watu wengine, ni mtu akae na wenzake, ndiyo maumbile mwanadamu alivyoumbwa. Kwa hivyo asiyetaka kukaa pamoja na mwenzake, yeye anatoka kwenye asili ya wanadamu. Kabla hatujazungumzia dini, anayebeba itikadi ya kwamba Muislamu ni yule ambaye hawezi kukaa meza moja na Mkristo, habebi mafuhumu, habebi maelekezo halisi ya maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa. Na anayehubiri kuwatenga watu na kuwagawanya watu na kuwafanya watu wasiweze kukaa pamoja ni tofauti na maumbile Mungu alivyotuumba. Sasa hebu tuangalie tumeumbwa kwa nini? Alafu mtu anyanyue kidole ajifaharishe kwamba yeye ni bora kuliko mwingine. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kumbe sote sisi tumeumbwa kutokana na udongo, na hatua yetu ya mwisho tutarudi kwenye udongo, na Mungu mwisho atatutoa kwenye udongo ende akatuulize namna gani tumeweza kuishi katika dunia hii. Kwa hivyo wewe uwe Mkristo, uwe Yahudi, uwe Majusi, uwe Swabia, uwe Zaradashti, uwe Muislamu, wewe umeumbwa kutokana na udongo. Kwa hivyo sisi sote tunao undugu wa kwamba asili yetu min turab, sote tunatokana na mchanga. Lakini si hivyo tu, baba yetu ni nani? Hebu Waislamu wanyanyue kidole waseme wana Adam mwingine, na Wakristo waseme tuna Adam mwingine. Wote wanakubaliana kwamba Adam ni mmoja. Adam aliyewazaa Waislamu Adam aliyewazaa Wakristo wanaoishi katika ardhi ya Tanzania hii. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumewaumbeni kwa baba mmoja mama mmoja, aliyekuwa bora ni yule mcha Mungu. Na nani atanyanyua kidole aseme mimi ni mcha Mungu? Kila unapokuwa mcha Mungu ndo unakuwa mnyenyekevu zaidi kuliko mtu mwingine. Huwezi ukatamka mimi ni bora kuliko fulani. Makabila, rangi, litaarafu. Kwa nini Mzaramu? Si kwa sababu Wazaramu ni bora kuliko Wanyamwezi, la. Si kwa sababu Wanyamwezi ni bora kuliko Wazaramu, la. Litaarafu, huyu ni Mzaramu kwao Dar es Salaam sijui, huyu kwao Tabora, ni hilo tu. Litaarafu, ili mjuane. Huyu ni mzungu, huyu ni muhindi, huyu ni Mswahili, ni hivyo tu. Litaarafu. Nani ni bora kuliko mwingine? Ni yule mcha Mungu kuliko yoyote. Sasa mcha Mungu ni nani? Mcha Mungu ni nani? Ni yule anayependa watu. Ndio. Ni yule anayewatumikia watu. Ni yule anayekufa kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu. Ni yule ambaye halali kwa kuhakikisha kwamba watu wanapendana. Ni yule ambaye halali kuhakikisha kwamba dunia inakuwa na salama na amani. Ni yule anayekwenda kuhakikisha kwamba watu wote wanakaa vizuri, wanaweza kumwabudu Mungu wao. Huyo ndiyo bora. Kwa hivyo ndugu zangu, mila zetu, desturi zetu, dini zetu zote ukiziangalia kwa makini zina maelekezo kwamba hakuna sababu ya kuvurugana, ya kugombana kwa sababu ya dini. Ilahukum ilahun wahid, Mungu wenu ni mmoja.